Kila ukicha mambo yanazidi kuwa mengi, ishu zinakuwa nyingi, mitikasi inakuwa mingi, mahusiano yanazidi kuwa mengi, au vipi bana eh? Wiki iliyopita tumepokea mambo mengi sana, tumepokea taarifa nyingi sana ambazo ni za kufurahisha. By the way, kubwa pia ilikuwa la Billnass na Nandy, watu walienjoy waka have fun, mastaa mbalimbali walifika, kitu kizuri zaidi kwenye industry yetu hapa nchini Tanzania. Lakini pia ilikuwepo issue ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki, moja kati ya couples ambazo hazikutegemewa, zimeenda mbali sana, zimefanya makubwa, zimewaprove watu wrong kwamba walichokuwa wanakiwaza hakikuwa sahihi kulingana na kile ambacho wametuonyesha. Kufikia tarehe 17, 16 pale mambo yakawa yameisha kabisa. Tuliona vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, Insta zilichafuka sana. Sasa kubwa kabisa hapa nataka kuzungumzia Diamond Platnumz, mwanamuziki bora zaidi ya Afrika Mashariki, lakini pia Tanzania pia moja kati ya nguli kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia this time around amekuwa ni hitmaker wa mapiano, kitu kama Komasava halina haja ya kuzungumzia sana. Shu miongoni mwa joint kali sana kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia bila kusahau ngoma zingine nyingi sana ambazo amezifanya. Sasa Diamond Platnumz amekuwa akiwa kwenye headline mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kwamba yeye pamoja na Zuchu kuna mahusiano fulani hivi ambayo sometimes wanayachukulia kama ni mambo ya trend, lakini kama kuna ka serious fulani ambao kamejificha kwa ndani. Na ujue mapenzi bwana kama kikohozi, sometimes unaweza ukajikaza sana, lakini mwisho wa siku ukakohoa. Sasa Diamond Platnumz bwana amekuwa akikimbia sana hiki kitu kwamba una mahusiano na Zuchu anakula kushoto, na mahusiano na Zuchu anakula kushoto. Hata kwenye ile reality show ya Young Farmers and African, Diamond Platnumz pia alifunguka vitu vingi kwa Fantana, bidada ambaye pia alimuuliza kwamba ni kama Tanzania wanasema kwamba kuna bidada ambaye upo naye kwenye mahusiano na inaonekana ni msanii wako, lakini Diamond Platnumz akakataa akasema hapana. Najua, lakini kitu ambacho Diamond alikuja kukielezea mbeleni kwamba ile ni drama, tunasema ile ni michi, yaani ni drama fulani ambayo Diamond alikuwa anaifanya. Sasa nikawa napita pita kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond, na kitu kizuri ni kwamba nikakutana na picha ambayo amemposti Zuchu, bidada Zuchu kutoka Zanzibar, mtoto wa mama Khadija Kopa huyo, vipi bana. Sasa penzi lilikuwa linasubiriwa sana hii, Diamond yupo serious, tunamuona Juma Jux amepata jiko, Hamisa Mobetto amepata mwanaume, na katikati hapa pia watu walitegemea Diamond atasema nini hapa katikati, Diamond atasema nini, kwa sababu tunafahamu Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz walikuwa kwenye mahusiano na walibahatika kupata mtoto. According kwa Hamisa Mobetto pia huyo ni mtoto wa Diamond Platnumz. Ile neno tamu kama nini ama mzuri kama nini ama nakupenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndio wewe kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa na mimi zaidi yako, na I cannot wait for our big day. Au vipi bana eh? Unaniangusha tu kwa kutokujua mitandaoni wa kuendeshe, unaniangusha tu kwa kutokujua mitandaoni wa kuendeshe kwa kutumia tu vitu vya kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zu, Happy Valentine nini? Diamond Platnumz ameandika wino wake kabisa kupitia ukurasa wa Instagram na amemposti kabisa kwenye official page yake. Unajua kikubwa bwana, Diamond Platnumz akikuposti huyu jamaa kwenye official page na akaandika kitu kama hiki, ujue kuna userious fulani ambao Diamond ameamua kuchukua katika penzi hili. I don't know Fantana atajisikiaje huko aliko, kwa sababu pia wamejaribu sana kumwambia kwamba bwana, huyu jamaa ana mtu wake kwenye mitandao ya kijamii kule. So Kuna comment nyingi sana pia. Kuna huyu Edo Kumwembe, yeye akasema ya kwamba yaani umeandika kama nini I say, emoji fulani hivi za kucheka, supportive kubwa sana kutoka kwa Edo Kumwembe. Sasa nilikuwa naitafuta pia comment ya Zuhura kwamba Zuchu amecomment. By the way, amecomment Zuchu kwa Kiingereza fulani hivi amazing, ameandika I love you moyo, sorry for a late reply, nakupenda, I'm grateful for you and I'm not going anywhere. Yale anamwambia na sitoenda siendi sehemu yoyote. Yaani nadhani ile goma la siendi wanangu siendi ni kama linamhusu Diamond Platnumz kwamba haendi sehemu yoyote. Sasa kuna huyu anaitwa DJ Ali B. Kasema kama nini basi na nini ni mimi nimwimbie tu mama Simba wangu tunini nini. Comment ni nyingi sana. By the way, nilikuwa nataka kujua comment kwamba Zuchu pia alipita, lakini nimefurahi kwamba Zuchu amepita na amereply kwa kusema kwamba I not go anywhere. Yaani hutegemei kumuona Zuchu ameenda sehemu yoyote tena, yupo kwa Masimba la Masimba, amepumzika, amerelax au vipi bana eh? Sasa hii ni pale baada pia ya masuala ya Hamisa Mobetto kumpata mwanaume pia, tukawa tunasubiria Diamond Platnumz yeye itakuwaje, kwa sababu rafiki yake mshikaji wake Juma Jux pia naye kavuta chombo. So Diamond Platnumz, vipi kuhusu wewe kaka? So makubwa ndo kama haya ambavyo tumeyaona. Diamond ameshare. Nataka nimtafute Zuchu pia, labda pengine ameposti hiki kitu kuhusu, unajua bwana, mapenzi kama kikozi kama nilivyokuambia, pengine naye kajaribu kushare feeling hisia zake kwamba what's going on, lakini uzuri ni kwamba Diamond pia ameweka wazi pia kuwa na uhusiano na Zuchu. Hatujui lini watafunga ndoa, lakini kwenye akaunti ya Zuchu naona bado hajapost wala kwenye ukurasa wake official kuonyesha kwamba yupo na mahusiano na yani kukubali kile ambacho Diamond amekiposti. So una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu? Hivi hawa jamaa wapo serious kweli au bado tunafanyiwa drama? Kwa sababu kama ni drama tumeziona sana. Tunahitaji magoma ise au vipi? Tunahitaji kazi. Tunahitaji international artist kutokea Tanzania. Tunahitaji tumuone Diamond Platnumz akibeba tuzo za Grammy. Tunahitaji tumuone Zuchu akishindana na kina Ayra Starr, akishindana na kina Tems, akishindana na mastaa wengi sana kutokea nje ya mipaka pia ya Tanzania. So I think pia kwa Diamond Platnumz ime make sense sana. Sijui ameumia kwa namna moja au nyingine baada ya kuona Hamisa Mobetto pia akaolewa. Unajua vitu kuna wivu fulani hivi unakuwa gepo. Unajua kama kwa Diamond kwa Hamisa Mobetto maybe kulingana muda pia mrefu, lakini pia Diamond alikuwa na mahusiano yake mengine, Hamisa Mobetto alikuwa na mitikasi mingine, pengine ilikuwa imepunguza ukali wa maumivu, but hawa watu wana mtoto, tukumbuke ya kuwa hii ni A Digital. Tulikuwa tunafanya recap kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, mahusiano yao kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu amekuwa akireact katika negative ways, akitajwa kwenye mitandao ya kijamii, akigusiwa tu anapiga kelele sana, anaandika waraka, funguka mengi. Diamond amemwambia tulia, tulia, mimi na wewe ndo tunafahamu, au vibana eh? Na kutakia siku njema kwa wewe ambaye unatazama video hii. Hapa chini pia kuna sehemu ya kulike, unaweza ukacomment pia kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, lakini pia usisahau kusubscribe kwa habari zote kemkem ambazo zinafanya vizuri Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Your baddest host, I'm coming until next time, bye bye.